Ni mwendelezo wa ziara tukutane kwa balozi ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini chini ya katibu wa CCM wa wilaya Comrade James Mgego imeendelea katika kata ya Msamala tawi la Juhudi shina namba 9, ambapo Comrade Mgego anaelezea umuhimu wa ziara hiyo ya kuwatembelea mabalozi na kuwajengea uwezo.
Tuna mpango mkakati wa kufanya mikutano kwenye matawi kwa balozi. Mpango huu umeanza siku ya jana na leo unaendelea na utakuwa endelevu katika wilaya yetu ya Songea mjini. Lengo letu kubwa kuwapa heshima, kurudisha heshima ya chama kwa balozi. Kama nilivyotangulia kusema, balozi ndiye kiongozi wetu mkuu wa chama, maana ndiye anayeanza uongozi wa CCM. Kwa hiyo popote ndani ya wilaya ya Songea mjini, kiongozi yeyote wa Songea mjini, mwanachama yote aliyoko Songea mjini lazima atambue na kuthamini mchango wa nani? Wa balozi. Ni mwiko kwa wilaya ya Songea mjini, ni kosa kubwa. Narudia tena, kwa wilaya ya Songea mjini ni kosa kubwa kwa kiongozi yeyote kutoshiriki mkutano wa nani? Wa balozi. Yaani kama ni kiongozi yeyote wa chama, wa jumuiya, wa ngazi yoyote, kama ushiriki mkutano wa balozi ni kosa kubwa.
Nao baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Msamala ambao wameshiriki katika ziara ya kuwajengea uwezo wa mabalozi wa kata hiyo wamesema malengo ya kutoa elimu kwa mabalozi ni mazuri na yatasaidia katika kuimarisha chama.
Mpango huu ambao umeanzishwa na mwenyekiti wa sekretarieti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini utakuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu kwanza, tangu tumepita uchaguzi viongozi wengi walikuwa hawajui wajibu wao, na pili, mabalozi walikuwa hawajui kazi zao ni zipi katika ubalozi wake. Pia itatusaidia kupata urahisi namna ya kusajili wanachama, kwa sababu elimu itakuwa imewaingia wanachama wote pamoja na viongozi wote wa matawi.
Kiujumla na kimsingi, mpango huu wa utolewaji wa elimu na majukumu ya balozi nimepokea vizuri na ni mpango ambao umekaa vizuri sana, kwa kuwa unakwenda kutupunguzia na kutuondolea uchache wao mabalozi wetu wengi waliokuwa hawajui majukumu yao. Kimsingi nichukue fursa hii kumpongeza sana katibu wetu wa CCM wa wilaya ndugu James Dani Mgego kwa kubuni mradi huu au mpango huu. Elimu hii, semina hizi zinakwenda kutukomboa na kuikomboa Chama cha Mapinduzi kuheshimika kwa mitaani.
Mafunzo haya kwa mabalozi yana manufaa makubwa sana katika ngazi ya shina, kwa sababu hii ni fursa kubwa sana kwa mabalozi, kwa sababu itawasaidia kutambua umuhimu wao, kazi zao na majukumu yao katika ngazi, kuanzia ngazi ya shina na kuendelea. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba hili ni jambo kubwa sana kwa chama kulifanya, kutambua kwamba mabalozi wana nafasi gani kuanzia kwenye ngazi ya shina, ngazi ya kata na mpaka taifa.
Kwa ujumla na kwa uhalisia, ziara hii itakuwa na manufaa makubwa sana ndani ya chama, kwa sababu tukirudi katika majukumu ya mabalozi ama kazi za balozi kwa wanachama wake ni pamoja na mambo mengine, lakini ni kupata kero mbalimbali na matatizo mbalimbali yanayozunguka wanachama katika eneo la balozi. Kwa hiyo nini faida yake? Mwanachama huyu atakavyokuwa ameleta kero yake, akaizungumza kero yake kwa balozi ambayo ndio mwenyekiti wa shina, na mwenyekiti wa shina ataichukua ataipeleka kwenye ngazi ya tawi, hatimaye ngazi ya tawi itapeleka kwenye ngazi ya kata, kata itapeleka wilaya, wilaya itapeleka mkoa, mkoa taifa. Hatimaye kero hii ambayo inaibuliwa toka kwenye ngazi ya shina inamfikia moja kwa moja mpaka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya kupokea mafunzo ambayo atawajengea uwezo, baadhi ya mabalozi wamesema elimu itawasaidia kutambua majukumu yao. Awali walikuwa hawafahamu majukumu yao.
Nilikuwa balozi lakini nilikuwa sifahamu majukumu ya ubalozi ni nini. Lakini leo namshukuru Mungu kwamba nimepata mafunzo mazuri sana katika mkutano huu na fahamu yote ambayo natakiwa niyafanye katika ubalozi wangu. Kwa hiyo changamoto zote ambazo nilikuwa naziona katika ubalozi wangu ni ngumu, nilikuwa naona ubalozi wangu ni mgumu, nashindwa kufanya kazi vizuri, lakini leo nadhani wamenifungua vizuri ufahamu wangu, nimeelewa changamoto zote, nitakwenda kuzifanyia kazi vizuri bila matatizo yoyote.
Upata leo kwa kweli atatusaidia kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tuyapata, tulikuwa Tuna mafundisho kama haya. Lakini sasa hivi naona kama tunakuwa na upeo wa kufahamu kwamba mimi kama balozi natakiwa niweje na nishirikiane vipi na wanachama wenzangu na tufanye nini kwa kweli. Yaani kwa ujumla wake kwamba leo hasa ndio natambua kwamba balozi inatakiwa tufanye nini.
Kwa kweli mafunzo haya yametutia hamasa sana sisi mabalozi, kwa sababu tumechaguliwa kwa muda mrefu, tunaongoza ila tulikuwa tufahamu nini tunachokiongoza. Lakini kwa sasa kutokana na mafunzo haya tumepata hamasa na tumejua nini tunachotakiwa tukifanye.
Hii ni Toka Zamani TV na Mwenyuto Niendaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.